La cheo chako.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Msama kutoka Tanroads, nasimamia kitengo cha mipango. Hapa tulipo ni kwenye daraja la mto Ruhuhu ambalo limejengwa kwa ajili ya kuunganisha wilaya za Nyasa mkoani Ruvuma na wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Kabla ya ujenzi hapa watu walikuwa wanavuka kwa mitumbwi katika mto huu ambao umejaa mamba na viboko. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo kubwa sana, watu walikuwa mitumbwi inapinduka, wengine wanaliwa na mamba, wengine wanakufa na maji, kwa sababu kivuko kilichopo cha kuvusha watu cha serikali kilikuwa kinavusha kwa muda wa miezi 4 tu. Maji yakishapungua basi hakiwezi, kinapaki. Kwa hiyo daraja lenyewe hili limekuja kama ukombozi, kwa sababu limewasaidia sana watu. Sasa hivi wanavuka tu usiku na mchana wakiwa salama salimini, na kama unavyoona tumewawekea mpaka taa za sola ambazo usiku zinamulika, mchana mwanga wa Mungu unafanya kazi.
Jina langu naitwa Margaret Agustino Ngatunga. Yaani kusema kweli hili daraja yani limetuletea mafanikio mazuri sana, kwa sababu yani watu wananchi tulikuwa tunapata tabu sana jinsi ya kuvuka, yani kuchukua mazao ng'ambo ya pili kurudisha ng'ambo ya pili nyingine. Yani saa hizi watu tunapita yani bila wasiwasi, tunafanya kazi zetu vizuri, yani hamna matatizo. Yani tunashukuru sana daraja limetuletea manufaa mazuri sana.
Ushauri wako labda kwa wananchi wanaotumia daraja hili?
Ushauri wangu kwa wananchi wanaotumia daraja hili hapa, yani ni kiasi cha kushukuru Mwenyezi Mungu na kumjalia nguvu aliyofanya kazi hapa, yani kwa kumpa uwezo wake. Nashukuru sana.
Tangia labda limekamilika hili daraja, kuna matukio yote labda ya wizi labda yametokea hapa?
Haujatokea wizi. Na sisi toka tumeanza kazi tarehe 1 mpaka saa hizi haujatokea wizi wowote ule, na tupo makini na kazi.
Kwa jina naitwa Edwin Fabian Mapunda. Kulingana na hali halisi ya upatikanaji wa hili daraja, kwa sasa tunanufaika na mambo mengi. Kwanza ukizingatia usafiri wa kutoka Songea hadi Nsungu ulikuwa ukisumbua sana kwa siku za nyuma, lakini sasa hivi tunapata usafiri wa kutoka Songea mpaka Nsungu, Nsungu Songea, Songea Lituhi ni kawaida. Kwa kutoka Ludewa wanaokwenda Mbamba Bay wanaenda kwa urahisi zaidi. Kwa hivi tunaishukuru serikali ya awamu ya tano na ya sita kwa kuweza kutekeleza mradi huu, na pia tunamshukuru marehemu hayati Magufuli na yeye kwa jitihada zake, wakati akipita hapo kwenye kampeni alituahidi kuwa lazima nitatandika daraja, na kweli amelitandika. Na waliomalizia tunawashukuru, na TANROADS mikoa yote miwili tunawashukuru sana, viongozi mbalimbali wa serikali tunawashukuru pia kwa kuletea daraja hili. Kwa hiyo leo wananchi wa Kipingu na wananchi wa Lituhi, wananchi wa Ilela, Ngelenge, wote tunanufaika na hili daraja, hususan Nyasa na Ludewa, wote tunanufaika na daraja hili.
Kwa jina naitwa Cosmas Klaus Komba, ni mkazi wa kijiji cha Kipingu. Daraja hili kwanza tunashukuru ni ukombozi kwa mkoa wa Ruvuma na Njombe kutokana na mazao ya biashara, kwa mfano kilimo cha mpunga. Mwaka jana tulikuwa tumefifia sana, sasa tumekombolewa kuhusu daraja. Kwanza tunashukuru sana serikali kwa kusimamia daraja hili limeisha vizuri, na vilevile hususani usafiri wa kila siku tunaupata, hasa masika ilikuwa shida sana. Kwa masika kama hii watu walikuwa tunalazwa hospitali tu, tunatumia viboti vingalao, kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Tunashukuru serikali hii kwa kusimamia daraja. Asante sana.